Kuelekea kilele cha wiki ya Simba Day Agosti 6 mwaka huu, ambapo maadhimisho yake yatafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki na wanachama wa timu ya mpira wa miguu Simba Dodoma wameunga jitihada za Wizara ya Afya za kuokoa maisha ya Watanzania wenye changamoto ya uhaba wa damu kwa kujitokeza kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Salum Ally ni katibu wa tawi la Simba, ametumia fursa hiyo kwa kuwapongeza mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na Simba waliojitokeza kuchangia damu, kwani suala la uchangiaji wa damu ni la Watanzania wote, haijalishi ni shabiki wa Simba au Yanga.
Zoezi la uchangiaji damu hapa Machinga Complex, tunashukuru mwitikio ni mkubwa kama ilivyokuwa taifa. Kwa hivyo hatuna la kusema zaidi ya kuwashukuru watu waliojitoa kwa moyo wao wote kuweza kusaidia ndugu na jamaa, hasa wale usiowajua, kwa sababu damu tunaichanga, lakini inaenda kuwasaidia ndugu zetu wengine ambao hawajawa mentioned kwamba ni nani na nani na nani. Huo ni moyo wa pekee kabisa, tunawashukuru sana sana.
Afisa mhamasishaji kutoka Damu Salama kanda ya Kati, Bernardino Medaha, ameomba Watanzania wote kuendelea kuchangia damu, lengo ni kuokoa maisha ya Watanzania.
Kubwa zaidi tunachokiona kwa sasa hivi ni mwamko wa hizi klabu kubwa za Tanzania, sasa Simba na Yanga, katika kuelekea kwenye shughuli zao za kuzindua timu zao rasmi, wamekuwa na desturi ya kushirikiana nasi kutoa huduma katika jamii, lakini kikubwa zaidi kuweza kuchangia damu. Na leo wametuita hapa tukiwa Machinga Complex kwa jiji Dodoma kwa kuweza kushirikiana nasi kuweza kuchangia damu. Kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu ni kuweza kurudisha shukrani katika jamii, lakini pia wahitaji ni wengi sana. Inaweza kuwa kuna yatima, kuna wagonjwa, lakini kikubwa zaidi kuna wahudumu, kuna wahitaji zaidi ambao kwa mfano wanahitaji kuongezewa damu.
Mmoja wa mashabiki wa Yanga, Majaliwa Kabwele, amesema suala la uchangiaji wa damu ni la watu wote ili kuwasaidia Watanzania wenye uhitaji wa damu.
Unajua mpira sio ugomvi. Mpira ni furaha, amani na nini. Kwa hiyo mimi nichukulie ile amani walionao wenzangu, ikabidi nije niwasupport. Kwa tunafanya yani pale sehemu ambayo tulipo huwa tuna kawaida hiyo, tunasapotiana kwa kila kitu. Kwa hiyo leo imetokea hapa, wakaja wakaniambia kuna moja mbili tatu pale, nikamwambia sio mbaya.
Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya, Dodoma.